Bwana, mambo vipi ndugu yangu?
Ah, safi kabisa.
Bwana, mimi ni mtangazaji kutoka Comedy Kitaa. Nilikuwa na maswali yangu kidogo nataka nikuulize baada ya kusikia habari zako mtandaoni hapa na pale. Bwana, wewe unaitwa nani kwani?
Ah, mimi naitwa Kitufe Kijugwa.
Kitufe Kijugwa. Okay. Kitufe Kijugwa, wewe una elimu gani ndugu yangu?
Mimi? Haha, na degree.
Una degree.
Na degree.
Umesoma chuo gani ndugu yangu?
Mimi nimesoma pale CCM.
CCM. CCM si chama cha siasa iko ndugu.
CCM kuna chama cha siasa na kuna chuo pia.
Chuo gani hicho?
Hicho chuo cha Mirembe.
Chuo cha Mirembe ndio kirefu chake. Ah, sawa, nashukuru. Mimi sitaki kuwa na mengi kujua hilo. Yaani kwa swali langu lingine la pili ni kwamba okay, wewe unapendelea kutumia dawa gani wakati wa kusafisha kinywa chako au kupiga mswaki?
Ah, mimi huwa natumia asali, mara nyingine huwaga natumia sukari.
Kwa nini?
Kwa sababu asali na sukari ukitumia unameza, ila zile dawa za madukani unanunua bei sana, alafu bado unatumia na unatema chini.
Sasa kwa mujibu huo, je, nikikupa dawa ile ya dukani ya kutumia labda Colgate, White Dent, sijui chochote kile, nikakupa, je, wewe utafanyaje?
Nitatumia na nitameza kwa sababu kitu ambacho kimenunuliwa inamaanisha kina thamani na dawa inatibu. Kwa hiyo ukitema ina maana unadharau dawa.
Okay, nashukuru. Swali langu la pili la kizushi. Tunazungumzia juu ya nini maana ya upendo? Upendo katika familia, wewe na mkeo, nini maana ya upendo?
Upendo. Upendo ni kipigo kwa mkeo, mpenzi, mchumba. Lazima umpe kipigo, hata kwa mtoto. Lazima umpe kipigo, hasa hasa mke. Lazima umpe kipigo ili aelewe kuwa unampenda. Kipigo, ngumi, umvunje taya, atilichu kwa mwezi, yani alazwe mara 9 hivi, yani azimie, afu katika kuzimia isipungue nusu saa, azimie hivi umvunje, ule ndo upendo.
Kweli. I say. Nashindwa kuelewa kidogo lakini sio mbaya. Naomba nimalize swali langu la mwisho.
Mbona una maswali mengi? Hivi wewe mwandishi wa habari au ni mnafiki mnafiki tu?
Kwani tatizo liko wapi? Mbona kama unataka upaniki tena? Ili nikaswali ka mwisho nataka nikupige hapa, nikuswalike kaswali ka mwisho alafu tumalizane na huu mchezo.
Uliza mimi niendelee kwenye shughuli zangu, mimi msomi, lazima niende na wakati.
Sawa, hamna shida na usomi wako. Ila swali langu la mwisho nataka nisemaje? Wewe umeingia kwenye daladala, ukawa umepata siti. Lakini umekuta pale kuna mtu mzima ambaye amekuzidi umri, inamaanisha akaingia. Wewe utafanya nini kama wewe?
Nikiwa mtu mimi mstaarabu na nilistaarabika, msomi, lazima nitafanya kitu kwa ajili ya yule mtu ambaye ameingia, mtu mzima. Sitakubali asimame. Nitafanya kitu.
Utafanya kitu gani?
Ah, nitamwambia mzee ashuke chini asubiri gari ambalo lina siti, kwa sababu yeye hawezi kusimama mpaka huko tunakoenda.
Sasa nishakuona kumbe wewe una matatizo kidogo.
Yaani wewe unanipotezea muda, una maswali ya ajabu na hayaeleweki. Unanipotezea muda. Mimi msomi lazima nikafanye shughuli zangu. Huwezi kunipotezea muda kizembe namna hiyo. Chana na mimi.
Kweli kuna mashaka. Hivi ni wewe kweli au?
Niko kwenye shughuli zangu, usiniingilie. Mimi sio mcheza show, sitaki kamera. Toka bana.
Tafadhali subscribe, comment and share, bila kusahau kubonyeza kitufe cha kengele kwa more updates na video nyingi kali kama hizi. Ni Comedy Kitaa.